Tunafahamu kwamba ni shughuli mara zote kwa upande wa klabu ya Yanga, namna ambavyo wamekuwa wanakuja ndani ya mkoa wa Mwanza. Mara nyingi wamekuwa wanaondoka na matokeo mazuri, na mara zote klabu ya Yanga inakuwa na matokeo mazuri mkoani Mwanza. Hii ni kutokana na vibe ambalo linakuwepo, mashabiki wengi wapo hapo. Lakini pia tunafahamu Yanga wamepoteana kwenye mechi iliyopita pale mkoani Mbeya. Kwa wale ambao tunasema kwamba walifika lakini mambo yakawa mabaya, lakini tayari imetoka taarifa juu ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo dhidi ya Geita. Kwa hiyo ni moja ya mchezo ambao kwa upande wa Yanga wanawakosa baadhi ya wachezaji, lakini hii huenda isifanye na wenyewe pia wakapoteana. Kabla sijakutajia hapa orodha juu ya wachezaji ambao watakosekana, nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwaga Chicharito. Golikipa Metacha Mnata kwa siku za hivi karibuni amekuwa onekana ndani ya kikosi. Hii ni kutokana na uwepo wa Djigui Diarra umekuwa unaendelea kumweka nje ya kikosi, lakini pia hii yote ni kutokana na ubora ambao umekuwa unaonyeshwa. Kwa hiyo kwa upande wa mwalimu Miguel Gamondi amekuwa hamuhusishi sana kwenye michezo. Lakini pia Kibwana Shomari, mmoja ya mchezaji ambaye aliweza kupata nafasi kwenye mchezo uliopita dhidi ya EF, lakini hakuweza kuonyesha uwezo mzuri. Kwa hiyo mwalimu ameona pia asimuorodheshe kwenye kikosi. Hii ni kutokana na kile ambacho alikitoa kidogo zaidi baada ya kupata nafasi. Lakini pia beki Gift Fred Mganda huyu tunaweza tukasema kwamba baada ya msimu huu kumalizika, moja ya mchezaji ambaye atapewa mkono wa kwaheri, hasa kutokana na namna ambavyo amekuwa hapati nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia ukiachana na Gift Fred, Jonas Gerard Mkude alitua ndani ya kikosi hicho, lakini mambo yamekuwa magumu kwa upande wake. Si mchezaji ambaye anapata nafasi ndani ya kikosi, kwa hiyo naye pia atakosekana kuelekea kwenye mchezo. Lakini pia Abubakar Salum Shuaboy naye ni mmoja mchezaji ambaye hajaorodheshwa kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Mmoja mchezaji ambaye alipata nafasi naye pia kuweza kuonyesha ule uwezo mkubwa. Lakini pia Dennis Nkane naye pia anaendelea kukosekana kwenye mchezo. Hii ni kutokana na taarifa ambayo imeweza kutolewa na klabu hiyo ya Yanga. Lakini pia Crispin Ngushi naye pia anaendelea kukosekana kama kawaida. Naye mambo yanaendelea kuwa magumu kwa upande wa Crispin Ngushi. Amekuwa na wakati mgumu ndani ya klabu ya Yanga. Hii ni kutokana na vile ambavyo amekuwa anacheza. Hivyo Crispin Ngushi atakosekana kuelekea kwenye mchezo huo. Kwa hiyo mambo yanaendelea kuwa magumu. Lakini pia ni 50 kwa 50 Skudu Makudubela kuweza kuhusika kwenye mchezo huo. Hii ni kutokana na kuweza kuonyesha uwezo mkubwa, na kuna uwezekano mkubwa kwa upande wa mwalimu kutomuorodhesha kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Je, kwa upande wako, licha ya kukosekana kwa wachezaji yao kwa upande wa klabu ya Yanga, unadhani kuna kitu kitakosekana? Toa maoni yako nami nitayapitia. Shukran.